J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, mzee wa data Moussa Balla Conte mpaka sasa ni mali ya Yanga, na inasemekana kwamba Mohamed Doumbia naye deal done, kasoro tu kutambulishwa. Na endapo akitambulishwa, je, tutarajie Yanga ya aina gani kuelekea msimu ujao?
Wow, kama hilo litatokea, Mohamed Doumbia, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, atakuwa sehemu ya familia ya Yanga, sehemu ya wachezaji wa Yanga kwa msimu ujao 2025-26, huku tukijua Moussa Balla Conte tayari ameshatambulishwa. Maanake Yanga inakwenda kuwa imara zaidi katika eneo la kati, kwa sababu Moussa Balla Conte ni kiungo ukabaji, Mohamed Doumbia ni kiungo, anaweza kufanya yote mawili, anaweza kuwa box to box kwa maana kwenda kushambulia na kuzuia, lakini pia anaweza kuwa kiungo ukabaji. Msimu wa 2023-24 akiwa nchini Jamhuri ya Czech katika klabu ya Slovan Liberec, kocha wake alikuwa akimtumia kama kiungo wa ukabaji, yani wale viungo wawili katika mfumo wa 4-2-3-1 ambao Yanga hutumia mara kwa mara, ndipo Mohamed Doumbia alikuwa akicheza. Huyu ni mchezaji kama nilivyotoka kueleza awali, ni wa Ivory Coast. Umri wake ni miaka 26 kwa sababu alizaliwa siku ya Christmas mwaka 98, yani Desemba 25. Urefu wake futi 5 na inchi 11 nimeshakwambia. Lakini Doumbia miongoni mwa yale yanayomfanya awe ni miongoni mwa wachezaji muhimu ni mapafu, ana uwezo mkubwa katika mapambano, lakini anapokuwa na mali mguuni yuko vizuri na ana mashuti makali. Huyu Mohamed Doumbia wakati akiwa Jamhuri ya Czech katika klabu ya Slovan Liberec kama nitoka kueleza, ambayo kabla sijaendelea acha nikukumbushe, ligi ya Jamhuri ya Czech ni ligi namba 10 kwa ubora barani Ulaya kwa mujibu wa UEFA. Yenyewe namba 10 kwa sababu kuna ligi bora, tuseme ligi zao zote ziko 55 zinazotambuliwa na UEFA. Yenyewe ni ligi namba 10, unaweza ukaona ni ligi bora kiasi gani. Sasa yeye katika klabu ya Slovan Liberec chini ya kocha Lubos Kozel msimu wa 2023-24 alikuwa anamtumia kama sehemu ya viungo wake wawili pale kati, double pivot. Kwenye mfumo kama wa Yanga, baada ya golikipa kuna walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa maana yake Yanga kama atapata dili na kusajiliwa na Yanga na kutambulishwa kama Moussa Balla Conte, maana yake tayari Yanga wanakuwa na kiungo mwingine katika ile eneo ambalo kwa msimu ule malizika 24-25 alikuwa anacheza Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas. Yeye Doumbia alikuwa anacheza kwa majukumu yale ya Mudathir Yahya Abbas, kwa maana kwamba anakuwa box to box. Wakati mwingine anakwenda mbele kusaidia mashambulizi, lakini wanapozuia anakuja kuungana na wenzake katika kuzuia. Na nafasi alikuwa akipishana, wakipeana nafasi na Daniel Techwa, mchezaji raia wa Jamhuri ya Czech. Sasa yeye kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Czech alicheza mechi 21, dakika 1131. Doumbia alikuwa vizuri sana kwenye kutekeleza majukumu ya kushambulia. Pindi wanapokwenda kushambulia, Doumbia alipiga mashuti 15, 6 amelenga shabaha, akafunga bao moja, akafunga mabao mawili, akatoa assist 3, akachangia mabao 5 kati ya mabao 46 ambayo Slovan Liberec mpaka msimu unakamilika 2023-24 walikuwa wamefunga mabao hayo 46, huku nao pia wakiruhusu mabao 46. Lakini maelezo yote 9, 10 ni juu ya majukumu ya kiulinzi. Yeye katika eneo ambalo ni mzuri sana ni kwenye kucheza mipira ya chini. Unajua iko vipi Stan? Mipira ya juu katika mechi hizi alizocheza 21 nilizotoka kuelezea, alicheza mipira 10 tu akafanikiwa mipira 4 ambayo tunasema ni ufanisi wa 40%. Lakini mipira ya chini, tazama utofauti sasa. Alicheza mipira 86 akafanikiwa mipira 44 ambao unaona hapo ni ufanisi wa around 51%. Sasa akiungana na Moussa Balla Conte, mchezaji kutoka taifa la Guinea, bwana mdogo, yeye ana miaka 21 kwa sababu alizaliwa Aprili 15 mwaka 2004. Hili tumeshalizungumza kupitia jukwaa hili. Urefu futi 6 na inchi 1. Moussa Balla Conte yeye ni mzuri zaidi mipira ya juu kuliko mipira ya chini. Doumbia ni mzuri zaidi mipira ya chini kuliko mipira ya juu. Sijui umenielewa vizuri. Ni kwa sababu gani? Moussa Balla Conte unaweza ukathibitisha juu ya ubora wake kwenye mipira ya juu katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu katika klabu aliyoichezea ya Satisfaction.
Mechi sita za hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho wakiwa na Bravo Shidimakishi, wakiwa na Simba, wakiwa na CS Constantine, Balla Conte alicheza zote dakika 531, lakini mipira ya juu alipigania 15, akafanikiwa mipira 11, ni ufanisi wa 73%. Kumbuka mwamba yule Doumbia, mipira ya juu kama ni kipimo cha ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki mwaka 2023-24, ufanisi wake ni 40%, lakini chini 51%. Sasa hawa wote wanakuwa kwa pamoja wanaifanya Yanga imarike sana endapo atakuwa pamoja. Isitoshe, kwenye kushambulia Doumbia anaonekana mzuri zaidi kwenye kuleta madhara kwa wapinzani kama nilivyotoka kueleza kwa mashuti aliyopiga na mabao aliyofunga matatu, assist 2. Balla Conte yeye akiwa Satisfaction chini ya kocha Olivier Perrin alikuwa anacheza kwa kuzuia zaidi kuliko kwenda mbele kutokana na maelekezo ya kocha wake, kwa sababu mara nyingi walitumia 4-1 4-1, yeye akiwa mmoja wa mbele ya mabeki wanne, nyuma ya viungo wanne. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo matokeo yake kwenye kombe la shirikisho alipiga tu mashuti matano, moja limelenga shabaha. Sasa hao wawili wote wakiwepo kwenye kikosi cha Yanga, inategemea kocha anampa majukumu yepi yupi, kwa sababu wote ni wazuri pia katika kusafiri. Kwa mfano Balla Conte nimekwambia akitekeleza zaidi majukumu ya kuzuia, lakini kwenye mwendo yuko vizuri, alidribble mara 4 akafanikiwa mara 4, ni ufanisi wa 100%. Hili pia tumeshawahi kulizungumza. Kwa hiyo inategemea kocha ajaye wa Yanga atawatumia vipi hao wawili, mmoja urefu futi 6 na inchi 1, mmoja futi 5 na inchi 11, akimisi inchi 1 kufikia futi 6, kwa sababu stana watazamaji wako futi 1 ni sawasawa na inchi 12. Sasa unaposikia Doumbia na futi 5 na inchi 11 amemisi inchi 1 ili kutimiza futi 6 ili amkaribie zaidi Musa Balla Conte, maana vimo vinataka kufanana fulani hivi. Lakini kwa msimu huu wa 24-25 ukifuatilia vizuri, huyu Doumbia hakucheza sana, kulikuwa na matatizo yanaelezwa katika klabu aliyokuwepo kule Jamhuri ya Czech ya Slovan Liberec, akalazimika kwenda kama kufanya mazoezi katika klabu ya SJ Majestic ambayo alikuja kuondoka mwezi wa 3. Tangu hapo hajawa na timu. Kwa hiyo hawa wawili wakiwa pamoja, kama kocha anawatumia wote, kumbuka manake mpaka sasa kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga bado tunatambua yupo Khalid Aucho Doctor, ingawa anatajwa kwamba huenda akaondoka, lakini kuna Mudathir Abbas, kuna Duke Abuya, kuna Jonas Mkude Nungunungu, kuna Salum Abubakar Sure Boy. Hawa wote ni katika eneo la kati. Kukiwepo na Doumbia, kukiwepo na Balla Conte, itakuwa balaa. Balaa kwa sababu gani? Dhidi ya wapinzani wao kwenye michuano mbalimbali tutakayoshiriki, ni kwa sababu ya mbili zile nilizotoka kuzitaja. Mmoja mzuri sana kwenye mipira ya chini, mmoja mzuri sana mipira ya juu. Lakini huyu Balla Conte anachapa kwelikweli pale panapostahili, hana iana katika kucheza faulo kuhakikisha ukuta wake unakuwa salama. Kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, mechi 6 tu, dakika 531, Mwamba kachapa mara 15. Ni idadi kubwa ya faulo kwa idadi ya mechi, yeye akichezewa faulo 8. Nasema kubwa kwa sababu gani? Tulinganishe. Khalid Aucho Doctor akicheza na Yanga yake eneo la kati, yeye na Mudathir Abbas na Duke Abuya kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu 24-25 uliomalizika na Yanga kutoa ubingwa. Huyu Aucho alicheza mechi 22 dakika 1798, lakini faulo alizocheza ni 32, akaondoka na kadi za njano 5. Kumbuka, narudia tena, mechi 22, faulo 32, dakika 1798. Balla Conte mechi 6 dakika 531, faulo 15. Kama unajua hesabu za ulinganifu hapo unaweza ukaona Balla Conte anachapa sana, lakini chapa yake ni kwa ajili ya mustakabali wa timu kuhakikisha inakuwa salama, eneo lao la ulinzi halifikiwi na wapinzani. Kwa hiyo hujitoa kafara ili wawe salama. Natumai kama Doumbia anatua Yanga alafu inatokea kocha anawachezesha wote Doumbia na Balla Conte, Balla Conte atakuwa na station nyuma ya mstari wa kati ya uwanja akishirikiana na walinzi wa kati kuhakikisha Yanga inakuwa salama, lakini kuhakikisha wanapo progress mipira, wanapoiendeleza mipira kutoka kwenye mabeki wake na kipa kwa ajili ya ujenzi wa mashambulizi, Balla Conte atakuwa muhimu sana katika kuifikisha. Lakini Doumbia huenda akawa yeye anakuwa mbele zaidi kama box to box, kama anavyofanya Mudathir Abbas, kwenda kuungana na nambari 10 wao, kuungana na viungo wao wanaoshambulia kutokea pembeni, kwa maana mawinga. Sasa hapa sema mtakae, anaweza akawa Maxi Mpia Nzengeli, anaweza akawa Peodoh Pacome Zouzoua, huwezi jua, anaweza akawa Celestine Ecua, maana naye hujamtambulisha. Yanga inakuwa hatari zaidi kuelekea kwa wapinzani. Kubwa zaidi, Doumbia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga zile pasi ndefu za mdondoko kwenda kwa washambuliaji wa timu yake, kwa sababu Kwenye ligi kuu ya Jamhuri ya Czech ambayo naifanya kama rejea, alipiga pasi 62 ndefu zilizofika pasi 34. Unaweza ukaona hapo ni zaidi ya 50% ya pasi ndefu anazopiga zinafika anakozipeleka. Ni kama vile anazituma na stamp kwamba ziende sehemu fulani. Najua wewe star, mambo ya stamp yajui vizuri. Wewe Gen Z hujui vizuri, lakini kwamba unatuma kule unakotaka ifike na inafika. Wakati mwingine tunasema pinpoint passes, lakini zile ndefu za kukatiza uwanja kutoka upande mmoja hadi mwingine tunasema cross field passes. Huyu Mamadou Doumbia ni mzuri sana kwa hilo. Pamoja na mazuri yote ninayozungumza, changamoto hazikosekani. Mojawapo ya changamoto, akicheza Doumbia, akicheza Balla Conte, hao wote ni right sided foot, wana miguu yao yenye nguvu zaidi ni ya kulia. Tofauti na Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas ambao walikuwa na balance pale kati. Mudathir Yahya Abbas mguu wake wenye nguvu zaidi wa kulia, Aucho guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto. Matokeo yake Yanga kwenye mwenendo wa mpira wana balance kati ya kushoto na kulia, na ndio maana ilitokea msimu wa 23-24 kwenye ligi ya mabingwa, kwenye hatua ya makundi baada ya mechi 6, Yanga ilikuwa ndo timu pekee iliweka takwimu za ajabu katika mizania ya pasi. Yaani pasi za kutoka kati kwenda kushoto, tuseme pasi kwenda kushoto zilikuwa pasi 1000, pasi 643 na kwenda kulia zilikuwa 643. 1643, 1643. Ilikuwa ni takwimu za ajabu kwa sababu tu kuna mmoja left sided, mmoja right sided. Yaani Mudathir kulia zaidi, Aucho kushoto zaidi. Kwa wastani pasi zilikuwa idadi sawa za kulia na kushoto kwa Yanga katika mizania wanaposhambulia. Sasa anapokuwa Balla Conte na Doumbia, huenda small small details, vitaarifa hivi vya kujificha ficha vidogo vidogo vitakosekana kwa Yanga kwa sababu Doumbia mguu wa kulia ndio wenye nguvu zaidi, Balla Conte wa kulia zaidi ndio wenye nguvu, ingawa haiwezi kawa na athari kubwa, lakini nayo ni sehemu ya hasi. Hasi nyingine, hao wote ni wapya, kama watacheza pamoja ni collab mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Mashabiki wa Yanga, wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini watakuwa na shauku kuona, je, wanalipi la ziada zuri kulinganisha na Aucho na Mudathir Yahya Abbas walichokifanya katika msimu 24-25, kwa sababu kwa kiasi kikubwa walifanya vizuri sana, na wao wanaweza kufikia standard viwango vya Aucho na Mudathir Yahya Abbas, kolabo yao ambayo ilikliki na ilifanya vizuri sana hata pale walipokuwa wakicheza na Duke Abuya. Kwa hiyo wao hili litaangaliwa sana, matokeo yake kinyume chake, kucheza kinyume chake tayari pressure itakuwa kwao kubwa. Lakini lingine, wote hawajawahi ukiwafuatilia hivi karibuni kucheza katika timu zenye pressure kama Yanga, kama Simba. Satisfaction, uzito wake, wasifu wake sio kama Esperance de Tunis kule Tunisia anakotoka huyu Moussa Balla Conte. Kwa hiyo akitua Yanga, Yanga ni miongoni mwa timu kubwa nchini zenye mashabiki wengi kama ilivyo watani zao wa jadi Simba. Kwa hiyo cheza yake itaambatana na pressure. Lakini pia Doumbia alikopita hajawahi kucheza timu yenye hadhi ya kishabiki kama ya Yanga. Kwa hiyo kuwepo kwake Yanga maana yake anakwenda kukabiliana na pressure mpya katika karia yake kwenye ngazi ya klabu, kwa sababu klabu alizopita hakuna ile ya Simba Yanga huko alikotoka. Kwa hiyo hii nayo ni pressure, lakini kwa kiasi kubwa naona mengi chanya mazuri yenye mchango mkubwa kwa Yanga. Ni swala tu la kusubiri hicho ulichotoka kuuliza, collab ya Moussa Balla Conte, collab ya Mohamed Doumbia kwa pamoja itazaa nini? Lakini naona kana kwamba itakuwa balaa dhidi ya wapinzani wao kwa michuano mbalimbali tutakayoshiriki: Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Kombe la Muungano, Kombe la Mapinduzi na michuano mingine tutakayoshiriki.
Shukrani sana.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.